Haina ustaarabu hata kwa bigiji mdomoni, haina ustaarabu. Valia suti vunjia nne, haina ustaarabu. Polini hadharani, haina ustaarabu. Katikati ya watu pembeni, haina ustaarabu. Pachika sikioni na nyingine vidoreni, haina ustaarabu. Iliyoandaliwa na mwingine goba, haina ustaarabu. Ugoro wa kunusa mwingine wa mdomoni, haina ustaarabu. Mwendo malingo kudundika polepole kwa kunyata, haina ustaarabu. Yeah, Raem G. Halisi naitwa Rovi Mwagama, ni msanii wa kizazi kipya.
Mm. Una undugu na Jenista Mhagama?
Hapana, sina ndugu.
Hauna undugu? Ah, ni majina tu.
Ni majina tu.
Okay.
Kwa ni mkazi wa kijiji cha Mkokotema Madaba, sasa naishi kijiji cha Magagula huko. Mimi ni msanii wa kizazi kipya. Kazi ya sanaa, unajua muziki ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ninacho toka muda mrefu, ila kuanza kurekodi muziki nimeanza miaka 3 iliyopita. Narekodi kwa jina la Haina Ustaarabu.
Mm.
Ngoma ambayo nimerekodi kwa producer Tona nikiwa na mdogo wangu Lacton, tumeshirikiana katika kuimba.
Mm.
Hivyo
Okay, na Haina Ustaarabu ndani yake ina nini?
na
Na nini ilikusukuma kuja na idea kama hiyo?
Haina Ustaarabu haja yake ilikuja baada ya kuona watu wanatumia sana hizi ya sasa tumbaku, matumizi ya sigara na tumbaku, na mimi sio muumini sana hivyo vitu, na kwa sababu hata serikali pia inajaribu kuhimiza watu kuachana kutumia hivyo vitu kutokana na madhara yake na madhara makubwa kwa upande wa afya za watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona si vibaya kama nikatunga wimbo ili niweze kusaidia kuelimisha na kuwafikia watu kwa namna ya wimbo, burudani pia na elimu katika hiyo nani huo wimbo Haina Ustaarabu.
Mm. Okay.
Yapo.
Na pengine uliwahi elimisha labda kwa kawaida tu au
Kwa kawaida bado, lakini nilianza kwa njia ya sanaa, kwa njia ya wimbo, kwa njia ya muziki.
mm. Mm. Na mapokezi yapoje labda mtaani watu wakisikia wimbo kama huu mtaani?
Wimbo ni mkubwa, mtaani wanaopokea vizuri, wanausikiliza, watu wanaupenda.
Mm.
Ujumbe ni mkubwa, wanausikiliza sana.
Mm. Okay, na umejipanga vipi sasa kuja na idea za mtindo kama huu ambao unakuja nani? Kwamba ni hii tu tutaipata au kuta idea kama hizo zitaendelea kuja nyingi tu kutizama matatizo katika jamii?
Bahati nzuri nyimbo zangu ukisikiliza nilizoziimba, achana na huu, zipo na nyingine.
Mm.
Idea mara nyingi napenda sana kutoa nyimbo ambazo zinaelimisha zaidi kuliko mapenzi.
Mm.
Sikatai mapenzi siimbi, nitaimba lakini sio sana. Mara nyingi natoa nyimbo za kuelimisha.
Mm.
Kwa ni mfumo ambao nimejiwekea kutoa nyimbo za kuelimisha jamii. Kwa sababu jamii inahitaji elimu, jamii inahitaji kushauriwa na kukumbushwa pia.
Mm. Mm.
Kimsingi unajua kila mtu anaangalia maslahi yake, lakini kikubwa zaidi tujaribu kuangalia jamii yetu inaishije. Kwa sababu tukiendelea kupotosha nani maadili yetu, mwisho tutasahau utamaduni wetu, tutasahau asili yetu, tutajikita kwenye vitu ambavyo kimsingi vinakuja kutuharibia hata kizazi kijacho.
Mm.
Watu wabadilike, waimbe nyimbo za kuelimisha ili jamii nayo ijifunze na ianze kubadilika taratibu.
Mm.
Ndio.
Okay, unahisi kwamba msanii ana nafasi kubwa ya kumbadilisha pengine ya kuibadilisha jamii juu ya jambo fulani?
Sana, ana nafasi kubwa sana.
Mm.
Na ndio maana kuna wimbo mwingine niliimba kabla unaitwa Utandawazi.
Mm. Mm.
Nilitamka vitu fulani mle, mtu akifuatilia YouTube yangu atakuja kusikia.
Mm. Unapatikana vipi? Unapatikana vipi?
Napatikana kwa jina la MGMC, unaandika MGRAEM, unaacha nafasi unaandika G, unaacha nafasi unaandika MC kwa herufi ndogo.
MG? Mm.
Utanikuta kule, utakutana na wimbo unaitwa haina ustaarabu.
Mm.
Kwa hiyo nimejaribu kuelezea mle namna gani msanii ana nafasi kubwa ya kuelimisha jamii katika baadhi ya mambo.
Mm.
Ndio.
Okay, na tukija kugusia mambo mengine, kwa mfano sasa umekuwa ukipita katika njia hiyo na pale umewashauri pia wasanii watengeneze nyimbo ambazo zitakuwa na zinagusa jamii, lakini pia zitakuwa zinabadilisha kwa namna moja kama ulivyokemea katika masuala mazima ya tumbaku. Mitandao ya kijamii wewe unaitumiaje katika kufikisha ujumbe wako kwa njia hii ya sanaa?
Mtandao ya kijamii mara nyingi natumia YouTube na Facebook. Kwa hiyo humo natuma tu hizo nyimbo zangu na baadhi ya elimu kwa kuelimisha.
Mm. Mm.
Kwa watu wananifuatilia, wanaona kile ambacho nakizungumza.
Mm. Mm. Hata kupitia nyimbo yako hiyo hiyo pia umeishare huko.
Nimeshare huko.
Na reaction ya watu labda mwitikio wa watu wanaposikiliza ile simu, nini ambacho wanakisema labda?
Kila mmoja aliyosikiliza wimbo kwa kweli ameukubali na ameuelewa.
Mm. Mm.
Ameuelewa. Sema ingawa bado hujatembea, lakini kimsingi unaendelea kutembea kwa sababu bado upo na utaendelea kuwepo, watu wataendelea kuufuatilia.
Mm.
Kwa bado unatembea.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa. Nini neno lako sasa kwa mashabiki nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, nini ambacho unaweza ukawaambia leo?
Mimi mashabiki ninachowaomba waendelee kufuatilia muziki, waendelee kunisupport, nyimbo nyingi zinakuja zenye ujumbe mkubwa, pengine zaidi ya huu. Kwa hiyo wao wategemea makubwa kutoka kwangu.
Mm.
Ndio.
Okay, na
Video nategemea ni shoot, tashuti, lakini naendelea kujipanga ili nataka itoke video ambayo ina quality, sio natoa video mwisho siku haieleweki. Hapana. Kwa hiyo naendelea kujipanga. Nadhani sisi kwa zitapita siku nyingi, hii video itakuwa hewani. Watu wataifuata video.
Ni mtu gani ambaye pengine umejipanga, pengine unatamani afanye kazi yako, ni huyu jamaa mmekuja naye au unaweza kama
Kimsingi niliongea naye ni Monga ambaye ni naye hapa, Monga.
anaitwa nani? Monga.
Monga. Kwa hiyo nategemea ni tushoot hiyo video na tulishaongea bado tu kuanza kazi.
Na idea imeitakueje, labda namna kushuti, utashuti kule kule kijijini kwenu kutokea au mshaandaa location za wapi na wapi?
Kulingana na maadhi ya wimbo, wimbo unaweza kushuti popote pale. Iwe kijijini, mjini, unaweza ukashuti na ukatoka vizuri.
Sogeza.
Yaani mazingira tunachokimbia
Kwa hiyo wewe sasa hivi umepanga vipi? Yaani inashutiwa huko huko kijijini kwenu au?
hapana. Nitashutia hata hapa mjini. Nitaenda director wangu ataniambiaje? Kwa sababu nitamsikiliza director anasemaje.
Okay.
Ndio.
Mziki ugumu wake ni wapi? Kwa msanii kurekodi, kupush kazi au kushuti video, wewe unapoona kwamba sehemu hii inakuwa ndo kipengele kwa msanii?
Kwa upande wa mimi sijajua kwa wenzangu, kwa mimi upande wangu naona ni kupushi ngoma iende. Kupushi ngoma iende kwa sababu kurekodi kwanza, kuanzia kutunga, mtu na talent unatunga, kurekodi unarekodi, ila kupushi ngoma iende inakuwa ni changamoto. Kupushi ngoma iende inakuwa ni shida sana kwa sana.
Okay, na wewe umejipanga vipi sasa kuhakikisha hilo unaliweka sawa au jambo hilo linaenda, au nini wito wako kwa wamiliki wa video, wa televisheni na vitu vingine vitu?
Mimi ushauri wangu kwa wamiliki wa media kwamba wajaribu kuangalia nyimbo ambazo zina ujumbe na kusupport wasanii ambao wanaibuka. Nyimbo zenye ujumbe hasa zinazoelimisha jamii zipigwe sana ili watu wazisikie na wajifunze kupitia hizo nyimbo. Sasa inakuja kuwa shida wasanii wadogo kwa sababu ufahamiki, hata kama una kitu kizuri ni ngumu sana kukipush. Kwa hiyo mimi nachoomba tu waendelee kutupush.
Unajisikiaje wewe?
Kimsingi kwa sababu ni maamuzi yake, siwezi kujisikia vibaya, lakini naamini ipo siku na mimi nyimbo ambazo nazihitaji zitapigwa. Sasa za kwangu zitapigwa na watu wengine ambazo zina ujumbe mkubwa kwenye jamii zitapigwa. Kwa sababu swala ni muda. Nasema muda haudanganyi, itafika wakati zitafanyika tu.
Okay. Ushajutiaga kuingia kwenye muziki kutokana na changamoto unazokutana nazo kwamba da muziki changamoto na uoni hata dalili za kutusua?
Hiyo inatokea. Yaani hiyo inaweza hadi saa hizi bado. Lakini kwa sababu tuna talent na nia na muziki naupenda, naona bora nifanye. Lakini kimsingi muziki unapokuwa unaanza unaanza na matarajio makubwa sana. Unapoingia kufanya, unakuja kuona ni kwamba unatoa tu badala ya kuingiza. Kwa hizo ni changamoto ambazo za kawaida, hata maisha ya kawaida yapo hivyo.